Ninanena kwa habari ya tegemeo la pekee. Sisi tuliookoka tuna tegemeo moja tu la pekee ambalo tegemeo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinapendeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu huwa kinapendeza mbele za Mungu. Kitu ambacho kinapendeza mbele za Mungu ni Mungu ausome moyo wako na apate kutambua kwamba kweli hauna tegemeo lingine ila ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani asome moyo wako mpaka afike mahali aone kweli mwanangu huyu hana msaada mwingine aliyotegemea ila ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo Mungu huwa anajivunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na utayaona ama yatakuwa yanadhihirika. Kuna andiko ambalo linapatikana katika kitabu cha Marko 5:25. Kuna habari ya mwanamke pale ambaye alikuwa akitokwa na damu miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kabisa kwamba alipitia sehemu nyingi akijaribu kutafuta msaada, mpaka vitu vyake na mali zake alizokuwa nazo zikaisha kwa ajili ya kutafutia uzima huo huo. Lakini maandiko anatuambia havikumfaa kitu. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha ikiwa havikumfaa kitu, alikuwa amebaki na tegemeo ni moja ambalo ni Yesu peke yake. Ndiposa akatafuta kwa njia yoyote ile afike kwa lile kimbilio la pekee, tegemeo la pekee ama msaada wa pekee. Na alipofika hapo, basi yale ule ugonjwa wake ukakoma hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Yesu akajitukuza kupitia kwa hiyo, yaani kuwafanya wale wote ambao walipita kumshughulikia yeye kwa ajili ya uaguzi na hivyo vitu vingine, kuwafanya kwamba wao ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tegemeo la pekee. Kwa hiyo wakati ambapo utakuwa unaweza kujishusha kiwango cha kwamba umwambie Bwana ni wewe tu uliye kimbilio langu, Mungu anapendezwa sana na sifa kama hizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa sana na sifa kama hizo. Kwa sababu gani? Yeyote yule aliye na njia mbili huwa hawezi kuitumainia moja kikamilifu. Sijui kama mshawahi kuona hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliye na njia mbili hawezi kuitumainia moja kikamilifu. Kwa sababu gani? Amejitengenezea pale spare ya kwamba kama huku kutakuwa hakukufanya nitakimbilia kule. Kwa hiyo ni kwamba hawezi kukaa huku kikamilifu akasema kwamba huku ndio kwenye tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atakuwa ni kama yuko hivi, yuko njia mbili, yaani ni kwamba usiponisaidia tasaidiwa, usiponisaidia tasaidiwa.
Amina.
Umeona kitu kama hicho? Sasa huwa watu wanakaa namna hiyo, lakini Mungu anataka usimame mahali pamoja, alafu umwambie ni wewe tu Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tujaribu kuyatazama maandiko. Jaribu kuyatazama maandiko. Yanazungumzia habari za sifa za pekee. Yaani unamwambia Mungu kwamba ni wewe tu. Sasa Mungu anapendezwa na hiyo, na hasa ikiwa itakuwa imekaa hasa umeinena katika moyo, hauna mahali pengine unaweza enda, hakuna msaada wowote mwingine uliotegemea isipokuwa ni yeye peke yake, basi hawezi kukuacha. Lakini ukiwa utakuwa una njia zingine zingine za hapa na pale ulizojitengenezea na kujiwekea, sasa Mungu anasimama kando kwanza, anakuangalia hizo zingine kwanza ziende mpaka zisambaratike, halafu wakati utakapoziacha ukirudi kwake ukitulia, anakwambia mimi ndio niko hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wote wanaozifuata njia mbili huwa na matatizo. Wacha tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 73 mstari wake ni wa 25.
Soma huo mstari wa 25. 25. Mungu anapendezwa na sifa kama hizo kwa sababu inaeleza nini? Inaeleza kwamba mtu huyu amesimama kwa Bwana, maana hana msaada mwingine wala kwingine kwa kukimbilia ila kwake tu. Ndio
Kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 25 nitasoma, inasema, ni nani niliye naye mbinguni
mstari wa 25. Ndio. Anauliza Daudi, anasema ni nani niliye naye mbinguni wala duniani?
wala duniani? Sina cha kupendeza ila wewe.
Sina cha kupendeza mimi ila wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi anamwagia sifa Bwana, yaani anamuonyesha kwamba wewe ndio tegemeo langu la pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina nini mimi nilichotegemea mbinguni, ama nina nini nilichotegemea hapa duniani? Bwana, sina chengine mimi ila ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tegemeo la pekee, tegemeo la pekee. Lakini mtu akiwa ana njia zingine amejiwekea hapa ni na pale kwingine, alafu uko kwa Bwana. Kiukweli huwa iko hivi, ni kwamba utalitaja jina la Bwana kama kisingizio, ama yani utalitaja kama by the way, lakini umetegemea kwamba nitaenda wapi? Nitaenda pale nikapate hii na hii. Unalitaja jina la Bwana kama kupitia njia, lakini Mungu ameisoma roho yako kwamba hauko kwako, hauko kwake, msaada wako hauko kwake, bali umeweka katika vitu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio madereva, huwa kuna akiba ya tairi inaitwa spare tire. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa spare tire. Wakati ile spare tire ikiwa na imewekwa mahali pale ya kwamba in case tairi ikileta shida hii moja, basi nitarukia ile tairi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Iko spare tire ambayo utaweka hapa na safari itaendelea. Utapata huyo mtu huwa yuko careless. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu huwa yuko careless kuanzia spidi yake, na hata akikuta mahali ni kama pako hivi pana mawe nini, jamaa anapita nayo anaruka. Kwa sababu gani? Kuna spare tire. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ikifika kiwango cha kwamba hauna spare tire, ukifika kwenye mashimo unatembea kwa hali ya uangalifu, maana unajua kwamba ni hiyo peke yake
Hiyo peke yake.
ni hiyo peke yake, maana hauna ingine. Na hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Kwa sababu gani? Imeandikwa kwamba hauwezi kutumikia mabwana wawili, kwa maana utampenda huyu na kumchukia mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na tegemeo moja ambalo ni Yesu peke yake.
Amina.
Mahali pengine katika kitabu cha Isaya 50 anasema, mbona wakati nilipoita hakuna mtu aliyeitika? Kwa sababu hawa wangeitikaje wakati walikuwa wameenda kutafuta vitu vingine, wamemwacha Yesu? Hata kama ni kuomba, mtu ameomba, lakini alikuwa anaomba tu ile by the way, lakini anasema nikitoka hapa niende nikapate syringe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utapata mtu kama huyu mara nyingi kupokea huwa inakuwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna zile sifa za pekee ambazo unampatia Bwana, na ili Bwana akushughulikie haraka ni ausome moyo wako na uwe umeamua kusimama kwake, atakushughulikia haraka, si kama vile ukiwa utakuwa una mategemezi mengine mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Tegemeo la pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie kitabu chengine, Zaburi 71 mstari wa 5 na wa 6. 71. Bwana ni wewe tu, yaani nikiishi ni wewe tu, na hata nikiondoka katika dunia hii ni wewe tu.
Kitabu cha Zaburi 71 mlango mstari wa 5 na 6 nitasoma.
Wa 5 mpaka wa 6. Ndio.
Maana ndiwe tegemeo langu,
Maana wewe ndiwe tegemeo langu, ee Bwana Mungu,
ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu.
tumaini langu tokea ujana wangu.
Mstari wa 6, Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa,
Ndio. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa,
ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu.
ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu,
Ninakusifu wewe daima.
ninakusifu wewe daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Tunapata sifa kama hizi kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sifa kama hizi humpendeza Bwana. Yaani unabaki mahali pamoja ukiwa na msimamo, maana huu ndio msimamo kwamba ewe Bwana ndiwe unisaidiaye. Ninajua kwamba iko misaada mingi duniani, wako watu wengi ambao hukimbilia hivi na vile, lakini mimi sitaenda huko. Bwana, wewe ndiwe msaada wangu, uniponye ni wewe, na nisipopona bado ni wewe Bwana. Mungu anakuona sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Yaani tegemeo la pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili 22 kuanzia mstari wa 29 na 30, ambayo hiyo iko sawasawa na Zaburi 18 28 na 29. Hivyo vitabu viwili vinanena the same.
Samueli wa pili
Samueli wa pili 22 mstari wake ni wa 29 na 30, ambayo nimesema 28, 28 na 29. Ndiyo, twende.
22 mstari wa 20 na ngapi nasema?
Mstari ni wa 29 na 30.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa pili 22 kuanzia 29. Nasema, kwa kuwa wewe utaa yangu,
Kwa kuwa wewe Bwana utaa yangu, ee Bwana,
ee Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu.
na Bwana ataniangazia giza langu.
30.
Ndiyo.
Maana kwa msaada wako
Maana kwa msaada wako,
nafuatia jeshi.
maana kwa msaada wako ninafuatia jeshi.
Kwa msaada wa Mungu wangu ninaruka ukuta.
Ndiyo. Kwa msaada wa Mungu wangu ninaruka ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kitabu cha Samueli ni nyakati zile watu walikuwa wakipigana katika mwili, ambapo ilikuwa watu wakienda vitani, basi ni wamtangulize Bwana mbele, ndio uende ukashinde. Kisha kwanza uulize, kulikuwa kuna wale manabii ambao walikuwa ni manabii wa Mungu. Kwa hivyo yule ambaye hasa hata kama alikuwa ni mfalme, lakini anamtegemea Mungu, alikuwa kabla aende vitani, basi anaitwa yule nabii na inapeana ile wazo. Tulikuwa tunafikiria kwenda kwa kupiga vita mahali fulani. Je, unasemaje? Tutaenda kushinda huko ama unasemaje? Hebu muulize Bwana anasemaje. Na yule mtu wa Mungu anamuuliza Bwana. Kwa hivyo kama ni kushinda, anarudi kwa yule mfalme anamwambia, amesema tunaweza enda kwa maana tutashinda huko.
Amina.
Lakini kama ameona kwamba hakuna kushinda, anamwambia nimeona watu wamepigwa huko na wametawanyika, kwa hivyo tusiende huko vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sasa andiko linasema kwa msaada wa Mungu ninafuatia jeshi. Yaani ilikuwa Mungu akishasema kwa kuwa atawaweka adui mikononi mwetu, basi ndiposa tunaenda. Kwa hivyo tulikuwa hatuendi kwa nguvu zetu, lakini tunaenda kwa ajili ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Yaani Mungu akiwa msaada wako wa pekee utakishinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Nataka kueleza kitu hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimezungumzia habari ya tegemeo la pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Wacha nizungumze mambo ya ndoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni baba, nimeoa na mke na niko na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri wanaume wakiwa hapa watakuwa mashahidi, na pia kwa sababu wamama mko hapa mtakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati ulipoanza mahusiano, kuna zile lugha tamu ambazo huwa zinatumika.
Na moja katika zile lugha tamu ambazo huwa zinatumika mtu apate kunaswa, huwa anaambiwa sina mwingine, ni wewe tu peke yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio ile lugha ambayo huwa inatumika ili upate kunaswa vizuri. Kwa hivyo inafika kiwango cha kuwa kwa kuwa umeambiwa ni wewe tu peke yako, haya sasa akili yako haitakuwa hapo, itakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekwisha kuambiwa kwamba kumbe ni wewe tu peke yako, sasa unajivunia kwamba ninamiliki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa wengine tumeingia hapa na ndiposa wengine tumeingia pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wacha tuseme kwa mfano ni baba yule uliyemwambia kwamba ni wewe tu peke yako, mimi sina mwingine, ni wewe tu peke yako. Kwa hivyo ukiniacha mimi nitakuwa nimebaki sina, na akaweka moyo wake kwako. Lakini imefika mahali kadri mlivyokuwa mnaendelea na kusonga, akaja akagundua kumbe mko 15 ndani ya listi. Atakupenda kama alivyokupenda? Ataweka upendo kama vile alivyokupenda mara ya kwanza, kabla aje kuona kwamba kumbe wako mko 15 mmepangana foleni hivi. Hata kama labda ni rumu ambayo nilikuwa nimekupangishia na kulipia, ama ulikuwa umepanga mwenyewe, lakini kwa kuwa ni mimi tu pekee, kwa hivyo sasa nisipolipa kodi si utafungiwa basi, alafu utasema kwamba huyu ni mtu gani? Kwa hivyo nikawa ninajibeba, nimebeba ile commitment kwamba hata nikikaa, lakini ikifika mwisho wa mwezi lazima nitafute shilingi 2500 niende nipeleke mahali ili mtu wa watu asije akafungiwa nyumba.
Nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kadri tunavyoendelea, nakuja nampata Kamau hapo, nampata Njoroge naye kumbe alikuwa yuko hapo. Sijafanya hivyo, Mondi ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kuniambia upendo utaendelea kama vile ulivyokuwa?
Amina.
Kwa sababu gani?
Utapungua.
Ikiwa mimi sitaleta hiyo kodi, sio Mondi atalipa. Kama sikulipa hiyo kodi, si Chege atakujalipa. Alafu mambo yanakuwa namna hiyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo Bwana ambavyo huwa anatuangazia sisi. Wakati unapokuwa umeweka tumaini kwake, unamwambia ni wewe tu, lakini uko na maganga mengine kule na kule. Sasa anakuacha, anasema yale mawe yakusaidie, yale maji yakusaidie, vile vitambaa vikusaidie, kwa maana wewe si umevitegemea, basi vikusaidie. Wakati utakapokuwa umekwama, ndio utanitafuta.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo ambavyo huwa yanaenda.
Amina.
Kama tunaweza kuelewa kwamba hivi ndio huwa tunaenda, basi tutatulia kwa Bwana. Tutatulia kwa Bwana na yeye atakuwa msaada wa pekee katika maisha yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kukaa hivyo, msaada wa pekee, kwa sababu Yakobo anasema mtu yoyote yule anayemuomba Bwana anatakiwa kuomba akiwa na tumaini, akiwa na imani. Yaani unaomba ukiamini kwamba kile ulichoomba utakipokea. Lakini ikiwa utakuwa unaomba lakini hauna imani na tumaini kwamba utakipokea, anasema mtu kama huyo asitazamie kwamba atapokea lolote kutoka kwangu, kwa maana yeye hana imani, haamini kama mimi naweza mtendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa haamini, basi mtu huyu atakuwa ni sawasawa na mtu anayepeperushwa na mawimbi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu yoyote aliye katika njia mbili ama nia mbili husitasita katika mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninazungumza nini? Ninanena kwamba tukae na msimamo, tukae na msimamo kwamba kama ni Bwana basi ni Bwana, usikuwe na mabwana wawili. Kwa sababu wakati ulipokuja kwa Yesu uliacha bwana mwingine pale nje, na yule wa pale nje naye anasubiri, anasubiri, maana ulikuwa mtendakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the moment utakuwa umerudi huku, lakini unaenda ukiosha vyombo kule, anaona huyu mtu anakuja hapa kwangu anasema ni mimi, kisha anaenda anaosha vyombo kule. Huyu hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna ile sifa ya pekee ambayo anapewa tegemeo la pekee. Wakati tukimtegemea Bwana 100 kwa 100 tutapokea, kwa sababu hakuna yeyote aliyemkimbilia Bwana akaaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Mimi sitaendelea, ndio nimeshamaliza hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simama kwa miguu yako tupate kuomba, nimkaribishe mchungaji hapa mbele.
Amina.
Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Neema, neema ya Bwana.